Habari, naitwa Mavis kutoka Nairobi na karibu tena kwenye channel yetu ya Language Crush Swahili. Kama ni mara yako ya kwanza hapa, basi nakukaribisha ungane nami tujifunze Kiswahili pamoja. Leo tutazungumzia ngeli ya JI-MA. Ngeli hii hutumika kuwakilisha vitu visivyo na uhai, vitu vikubwa na hata baadhi ya majina ya wingi. Kawaida, nomino katika ngeli hii huanza na ji katika umoja na ma katika wingi. Tuangalie mifano ya majina katika ngeli hii. Na mfano wa kwanza tuna jiwe katika umoja na mawe katika wingi. Jicho katika umoja na macho katika wingi. Jino katika umoja na meno katika wingi. Jina katika umoja na majina katika wingi. Pia kuna majina mengine katika ngeli hii ambayo hayaanzi na ji katika umoja lakini yanaanza na ma katika wingi. Kwa mfano, tunda katika umoja na matunda katika wingi. Ua katika umoja na maua katika wingi. Jeshi katika umoja na majeshi katika wingi. Jiko katika umoja na majiko katika wingi. Sasa unaweza kujaribu kuandika nomino hizi kwa wingi. Duka, gazeti, sikio na embe. Na majibu yatakuwa maduka, magazeti, masikio na maembe. Pia unaweza kujaribu kuandika nomino hizi kwa umoja. Madirisha, machungwa na matope. Na majibu yatakuwa dirisha, chungwa na tope. Sasa tuangalie vivumishi vimiliki na viwakilishi katika ngeli ya JI-MA. Na viwakilishi katika ngeli ya JI-MA ni hili katika umoja na haya katika wingi. Lile katika umoja na yale katika wingi. Hilo katika umoja na hayo katika wingi. Twende kwa vivumishi vimiliki. Na vivumishi vimiliki katika ngeli ya JI-MA ni langu katika umoja na yangu katika wingi au yetu. Yangu inamaanisha vitu ni vingi lakini ni ya mtu mmoja. Yetu inamaanisha kuwa vitu ni vingi lakini ni ya watu zaidi ya mmoja. Lake katika umoja na yake katika wingi au yao. Lako katika umoja na yako katika wingi au yenu. Na ukitaka kutumia vivumishi vimiliki na viwakilishi katika ngeli ya JI-MA unaweza kusema jicho langu katika umoja na macho yangu katika wingi au macho yetu. Unaweza kusema pia ua hili katika umoja na maua haya. Jina lake katika umoja na majina yake au majina yao. Unaweza kusema pia tunda lile katika umoja na matunda yale katika wingi. Sasa unaweza kujaribu kuandika majina haya pamoja na vivumishi vimiliki na viwakilishi katika umoja na wingi. Kwa mfano, tunda hili katika umoja itakuwa matunda haya katika wingi. Mfano wa pili, Jumba lake katika umoja itakuwa majumba yake katika wingi. Pia inaweza kukua majumba yao. Sasa ni wakati wako kujaribu. Magari haya, na jibu itakuwa gari hili. Macho yake, na jibu itakuwa jicho lake. Sasa jaribu kuandika kwa wingi. Ua lile katika umoja, na jibu itakuwa maua yale. Chungwa lako, na jibu itakuwa machungwa yako au machungwa yenu. Sasa tuangalie jinsi unaweza kuunganisha majina katika ngeli ya JI-MA na maneno mengine kama vivumishi. Na vivumishi katika ngeli ya JI-MA vinachukua mzizi wa neno katika umoja, na katika wingi unaongeza ma kwa mzizi hiyo ili iwe wingi. Kwa mfano, ukiwa na kivumishi kama zuri, katika ngeli ya JI-MA itabaki zuri na katika wingi itakuwa mazuri. Kwa mfano, jiwe zuri katika umoja na mawe mazuri katika wingi. Jitu kubwa katika umoja na majitu makubwa katika wingi. Jina zuri katika umoja na majina mazuri katika wingi. Embe tamu katika umoja na maembe matamu katika wingi. Tuangalie sasa mifano ya sentensi katika ngeli ya JI-MA. Na mfano wa kwanza tuna sikio lake linauma katika umoja, na itakuwa masikio yake yanauma katika wingi au masikio yao yanauma. Sentensi ya pili ni tunda limeanguka katika umoja na matunda yameanguka katika wingi. Sentensi ya tatu, dirisha zuri linapendeza katika umoja na itakuwa madirisha mazuri yanapendeza katika wingi. Kama tunavyoona, sentensi katika ngeli ya JI-MA vinawakilisha na kiambishi li katika umoja na ya katika wingi. Kwa mfano, katika sentensi sikio lake linauma, li inawakilisha sikio katika sentensi hili. Na katika masikio yake yanauma, ya yanawakilisha masikio. Sasa ni wakati wako kujaribu kuandika sentensi hizi kwa umoja. Na sentensi ya kwanza tuna mananasi yameoza. Na jibu itakuwa nanasi limeoza. Sentensi ya pili, maduka hayo yamefungwa. Na jibu itakuwa duka hilo limefungwa. Na sentensi ya tatu ni macho yake yamefunikwa. Na jibu itakuwa jicho lake limefunikwa. Sasa unaweza kujaribu kuandika sentensi hizi kwa wingi. Na sentensi ya kwanza tuna jumba lake limeanguka. Na jibu itakuwa majumba yao yameanguka au majumba yake yameanguka. Sentensi ya pili ni yai limeaguliwa. Na jibu itakuwa Mayai yameaguliwa. Sentensi ya tatu, ziwa kubwa limechafuka. Na jibu ni maziwa makubwa yamechafuka. Asante sana kuungana nami katika kipindi hiki cha leo tuliojifunza kuhusu ngeli ya JI-MA. Natumai umejifunza kitu kipya leo. Tutakutana katika kipindi kijacho tukijifunza kuhusu ngeli zingine. Mpaka wakati mwingine. Kwaheri.